Serikali yake, ili tuendelee kuwa na amani na utulivu, ili tuendelee kufanya shughuli zetu kwa amani kama ambavyo tunaendelea kufanya. Na atafanya tu, naamini kama Mungu atakuwa yuko naye kupitia maombi yenu. Na mimi niseme, niwaombe muendelee kutuombea sisi ambao tunawakilisha hivi, ili Mungu aendelee pengine kutupa hekima. Tuna swala la ajenda kubwa kitaifa lakini na kidunia, na swala la mazingira. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya tabia nchi ambayo sasa hivi ukienda Dar es Salaam, hata kama ulikuwa unakaa Dar es Salaam, Dar es Salaam sio hii, joto ni kali, liko juu. Ndio maana wanahimiza ukae ndani, unywe maji mengi, kwa sababu hali ya hewa ni ngumu, joto ni kali sana pwani kwa sababu ya mazingira ambayo tumeyaharibu. Kwa tunahimizwa tuendelee kulinda mazingira, tuendelee kupanda miti na tuendelee kulinda miti ambayo tunayo. Na mimi naamini kwa wilaya ya Ileje hakika, hasa ukanda wa juu, kwa kweli kwenye swala la miti, kwa kweli kazi imefanyika nzuri sana sana. Na kuna miradi ambayo inakuja ya carbon credit, yani watu wenye carbon, wenye miti mingi, iko miradi ambayo mnaweza mkawa mnapata bonus kwa sababu ya kusaidia kushusha joto dunia, kwa sababu wewe ukishusha joto hapa, maana unachangia kushusha joto la dunia. Kwa hiyo Ileje naamini kwa jinsi ambavyo tunakwenda na hasa ukanda wa juu tutafanikiwa. Na sambamba na hilo, nilifikiria nikasema pengine ni katika pia kuchangia hilo tu kwamba tuendelee kupunguza zaidi matumizi ya nishati inayotokana na kuni na twende kwenye nishati mbadala ambayo itaendelea kushusha ama kupunguza matumizi ya kuni ambazo tunakata sana miti. Nikasema kwa maana hiyo nitaomba mridhie wachungaji wote ambao mlipata mwaliko kwa maana ya Shehe, RC, Sabato, KKT, Last Church, SPCT, Moravian, yani wachungaji wote kwa maana ambao walipata mwaliko, basi tuweze kuwakabidhi mtungi wa gesi ikiwa ni kampeni ya kitaifa ya kutumia nishati mbadala. Na tulichofanya ni kwamba tutaleta mitungi michache pengine hapa kama ishara kwa wale wachache, lakini kwa watu wa ukanda huu wa Kalemo, Sange huko tuliona hatuwezi kuiobebesha huko, tutafuta utaratibu, mtaikuta Sange. Ukanda huu wa Malangali, Ikinga, Kafule tumeona pengine inaweza kuwa magari yetu yasitoshe, lakini mtaikuta usharika wa Kafule. Ukanda wa huku Itale, lakini ukanda wa huku nadhani itakuwepo Itumba, mtatuambia namna ya kufanya, lakini tunajua huku wenzetu usafiri ni rahisi, utaipatia Itumba. Kwa hiyo tutakachofanya hapa ni ishara tu ya kugawa, lakini mitungi imeshaenda kwa wajumbe wote, mitungi imeshaenda ikiwa imejaa, na tuliona, tunaamini inaweza kawa ni kampeni nzuri, lakini pia mkajaribu pia kuhamasisha jamii yetu kuendelea kuwa na nishati mbadala katika sharika zenu. Tunajua mnaweza kuwa nayo, lakini tunajua inaweza ikasaidia pale katika usharika, kwa sababu inafanya kazi. Kama kuna wageni wawili wa siku moja wamefika kwenye usharika, Ni rahisi kufanya shughuli hiyo, lakini pia wananchi wataona inafanyaje, muda mfupi, dakika 2 chai imechemka. Mwananchi anaweza akasema, mchungaji siku hizi dakika 2 tu chai imechemka, hujaenda kuokota kuni. Kwa hiyo wakafanya.